Sasa kuhusu jambo ambalo hulikuwa hujalifahamu na huenda hulikuwa hujawahi kuliwaza wala kufikiria kwenye akili yako, lakini ipo hivi, yani kumbe kicheko sio tu kwa binadamu, yani hakipo kwa mwanadamu peke yake, bali hata kwa wanyama pia kuna muda kwamba na wao wanafurahi tena wanacheka kwa furaha ya kipekee zaidi, kwa sababu kwa asilimia kubwa tunahisigi kwamba sisi binadamu tu ndo tuna uwezo wa kucheka na kufurahi, lakini kumbe wadudu hata wanyama pia kuna wao kuna muda wanafurahi tena wanafurahi kweli kweli. Yani mnyama kama sokwe, bundi, lakini pia na paka wamekuwa kwenye nafasi kubwa na kuonekana kwamba hawa ndo wanyama waliosadikika kuonekana kwamba wamekuwa na furaha ya kupitiliza kwa muda mwingi sana. Yani ni rahisi kuweza kumgundua sokwe ama pia nyani, mbweha, bundi, paka na kuweza kumuona kwamba ni mnyama mwenye furaha nzito sana. Sasa unaambiwa kuanzia sokwe, panya, mbweha hadi bundi, wote wanaonyesha sura za furaha na kutoa sauti za kucheza ambazo zinafanana na kicheko cha binadamu. Yani pindi ukimwona sokwe ama panya, mbweha au bundi anavocheka, basi sauti yake na jinsi ambavyo amekuwa akionekana mwili wake akiufanya ni kama kicheko cha binadamu. Na unaambiwa kicheko hicho huwasaidia kushirikiana, kupunguza msongo wa mawazo na kufanya mchezo uendelee. Nafikiri mara kadha wa kadha tumekuwa tukiona sokwe wakiwa wanafurahi, kucheka, na hiyo ni sababu pia ya kufanya wao kupunguza msongo wa mawazo. Yani pia mnyama naye kuna muda anakuwa na stress, yani kuna muda pia paka ama panya, mbweha, bundi ama sokwe, kuna muda naye pia anakumbwa na stress, kwa hiyo anahisi nafasi yake ni kucheza cheza, kufurahi na kucheka. Hiyo ni kawaida pia kwa wanyama. Tumeshaona pia hata kwa mbwa na pia na wanyama mbalimbali ambao kuna muda unaweza ukacheza naye na akawa anafurahi na kucheka. Ni kwa sababu pia anaamini kwamba kuna muda pia wa kupunguza mawazo. Ni jambo ambalo nahisi tulikuwa hatujalizingatia, lakini kwa asilimia kubwa wanyama pia wamekuwa na uwezekano mkubwa wa kupunguza stresi na mawazo yao mbalimbali kwa kupitia kucheka ama kucheza cheza pia wao kama wao. Ebana, sina.